Naam, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nimefika hapa ndani ya ofisi za chama cha ACT Wazalendo hapa Magomeni, lakini kikubwa zaidi nimekuja kuzungumza na mlinzi ambaye alikuwa zamu siku ya jana, na hii ni kutokana na sekeseke kubwa ambalo limekuwa likienea siku ya jana, ni kuhusiana na kukamatwa kwa nguvu kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo na watu wasiojulikana. Lakini baadaye usiku wa jana pia tukapata taarifa kwamba Abdul Nondo amepatikana, lakini ameletwa hapa ndani ya ofisi za chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza na mlinzi ambaye alikuwepo usiku wa jana, manake taarifa ambazo zimeenea ni kwamba Abdul Nondo aliletwa hapa mishare ya saa 4:30 mpaka saa 5. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza naye ili aweze pia kutuambia kwamba ilikuwaje amefika hapa, lakini wao walimpokeaje kwa ujumla mpaka taratibu zingine zote ambazo wameweza pia kuzifanya.
Kwa jina naitwa Shabani Ghalib Ngoma. Mimi ni mhudumu wa hapa makao makuu ya chama. Nafasi yangu ni ya ulinzi. Kwa siku ya jana kuna kama majira ya saa 5:30 hivi usiku, niko katika shughuli zangu za kawaida huko nyuma huko, saa nikasikia huku kelele nje, nikatoka nikasimama hapo kwenye mtu anapiga kelele
Kelele zilikuwa kelele za aina gani? Alikuwa anahitaji, anasemaje?
anataka msaada, unaona. Sasa katika kutoka mimi sitoka dangu wa usiku sitoki nje, nikasimama hapo katika hizi nondo hizi hapa, nikawa naangalia. Nilivyokuwa naangalia nikaona pikipiki ya matairi matatu inachomoka inaelekea huku mbele huku. Sasa kuna mtu mmoja akapita akasema, bwana hapa kuna mtu. Naona bwana. Sasa nilivyotoka kuangalia kaona mbona mdogo wangu namfahamu huyu si Nondo? Nikamwita kwa jina lake, Nondo, vipi tena mdogo wangu? Ah, baba, mimi nimepata matatizo toka asubuhi.
Maana kwamba wewe ulikuwa hufahamu hiyo.
Niko sifahamu. Unaona bwana, tapata matatizo gani? Ambaye bwana Mbezi stendi ya Magufuli ndio tatizo lilikomtokea, kavamiwa na watu wakamchukua, wakamvalisha maksi, wakaondoka naye katika mazingira sio kwa sisi hatuyafahamu tena kinachoendelea. Akasema wakampeleka sijui wapi, wamempiga sana ni
Na ulivyokuwa unamuona alikuwaje?
miguu ni nyayoni, kusema za chini nyayoni amevimba, miguu nyayo zimevimba, unaona. Na katika sasa nikaomba msaada kwa dogo mmoja hapa alikopo anapita, bwana nisaidie huyu mtu nimuingize ndani nifanye taratibu zinginewe ili viongozi niwafahamishe kuna moja mbili tatu, unaona bwana. Sasa kila sehemu ukimuinua yule mtu anapiga kelele tu, maumivu yani. Nikamwambia bwana sikiliza, kwa sababu sasa haina jinsi, wewe jikaze, kama unaumia kama nini, wewe vumilia, tujue nini cha kufanya hapa. Sasa hivi ushakuwa katika mikono salama. Tukamchukua tukamlaza hapo. Katika kumlaza hapo, kuna dada mmoja hapo Zai akatoka ndani baada ya kusikia zile kelele. Alivyotoka nikamwambia bwana, kama una namba za viongozi wangu naomba wapigie uwajulishe kuna tatizo hapa ofisini, Nondo tumemkuta nje hapo katupwa, unaona bwana. Sasa hatujui alomtupa ni nani, lakini wakati huo kumbe ile bajaji ilishaondoka. Basi tukamchukua tukamweka hapa. Zai akapiga simu, bahati mzuri kuna dada mmoja ni yuko katika ofisi ya Zitto Masaki Lutfia, akaja na gari, kaambia bwana, kama ulivyosikia ulivyoambiwa, Nondo huyo hapo ndani. Wakaja wakafanya mawasiliano na kiongozi wa chama, akamwambia yule dada yule mpeleke Aga Khan. Kwa hiyo bahati mzuri kwa kuna watu wengine tena washafika hapa katika eneo hili, tukamnyanyua tukamwingiza katika gari, wakalashi naye Aga Khan. Kwa hiyo mpaka leo kinachoendelea kwa kweli mimi sikifahamu, sijatoka kwenda kokote, ila kuna wenzetu ndio wamekwenda huko, watakaporudi wataturejea mrejesho vipi anaendeleaje, lakini huo ndio uhalisia wa tukio hilo.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.